Bongo Movies ndio inaanzaga tin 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 tin. Action.
Mhm.
Norah.
Mm.
Wanasema Norah wa Dr. Chen, Norah wa Kaole, Norah mwigizaji, Norah mwenye wake, Norah mwenye smile ya 3D, shavu HD,
Mhm. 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 Mhm.
Norah so presentable. You good?
I'm good.
Tupo ushuani kwa Norah Cuuuzin, mwigizaji ambaye sasa huyu ni mwigizaji ambaye plate number A saizi, si ndio? Lakini umejitunza bado uko vile vile Norah jamani. Mara
Ah, wewe nimekuwa mkubwa sasa hivi.
eh.
Ah, nimekuwa.
Hongera sana Norah.
Asante.
Na upo nyumbani hivi, watoto wa jirani zako hawa, si ndio?
Mm.
Maisha yanaendaje mpaka sasa hizi Norah?
Njoo Amina. Mm?
Maisha yanaendeleaje?
Maisha alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mm.
Amina, you good? Mwanao yuko wapi Norah?
Yupo kwa bibi yake kwa sababu yani si unajua yupo huko tuseme, maana sema anatembea tembea na hii corona.
Ah.
Yupo tu kwa bibi yake, amemiss bibi yake.
Watu wengi wanamiss sana kuona sura zenu kwenye TV tena. Lini watamuona tena Norah, Dr. Chen pamoja kama Kaole ya zamani ile?
Mm. Kwa kweli yani cha kale ni cha kale tu na muda unabadilika. Kwa nini sasa sisi wengine tusibadilike? Kila kitu na wakati wake. Umeona? Ah, ndio hivyo. Kwa hiyo wengine wataendelea kuwaona kwa sababu tayari kuna mkusanyiko wa watu wa Kaole wa zamani wanakuja wameungana kwa ajili ya kurudisha Kaole, kufanya michezo ile kama tulikuwa tunafanya. Lakini kwa mimi binafsi sitorudi tena kwa sababu naona wakati wangu wako huko umeshaisha. Nimegeukia sehemu nyingine tena ambayo Mwenyezi Mungu amenigeuzia.
Huwa naona unafanya mahubiri yale ya Kiislamu yale, una post vitu mawaidha yale, si ndio? Kwa hiyo Norah sasa yupo deep kwenye dini.
Deep, deep, deep kabisa, na I'm very, very happy. Yaani nina furaha kupita kiasi huku nilipo.
Nini kilikusukuma Norah mpaka ukaingia serious vile kwenye masuala ya kidini, hutaki kuigiza tena, hutaki mambo ya dunia
Ni kukaa kujitafakari tu. Of course nimesoma chuo kama watu wengine wanaposoma Waislamu, watoto wa Kiislamu, lakini ni vile tu ni unajua kila mtu anaposoma na vile Mwenyezi Mungu alivyomjalia anavyoishi maisha yake na akikaa anakumbuka nini. Mimi nilikuwa nikikaa kwenye maisha yangu ya kawaida namkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Najua kabisa yani kuna mafunzo ambayo nimefunzwa katika dini, lakini ninavyoishi sivyo nilivyo, yani Mwenyezi Mungu anavyopenda. Kwa hiyo nilikaa nikajitafakari na kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote chochote tunachofanya sio kwa mapenzi yetu. Mwenyezi Mungu ndo ameshikilia maisha yetu, anayapeleka anavyotaka. Kwa hiyo nilimuomba sana Mwenyezi Mungu, naomba niongoze, naomba nijalie, basi niishi maisha ambayo unayapenda. Katika sala zangu ambazo hizo hizo za siku moja moja, nikiwa nimekwazika, nikiwa na tafrani, nikiwa nasali, basi ndio nilikuwa pia katika kuomba kwangu nilikuwa naomba hivyo. Basi ikaja tu ikatokea kwamba nikasema ni kwa yeye, nikaanza kwenye stara, nikaja kwa nini, yani ninasali, nasali, basi nikajikuta niko hivyo. Kwa hiyo mimi naamini mapenzi ya Mwenyezi Mungu na dua zangu.
kwenye dini? Jamani Norah bado unaongea vile vile kama Norah wa Kaole, kiupole na smile yako. What a Norah. Sasa Norah ambaye Mama Nasri sasa hivi, si ndio?
Na Naspi imagine ya miaka 18. Imekuwaje uliamua kuingia deep kwenye dini afu kuona kama uishi maisha mazuri wakati watu wanakuona kama ulikuwa mwigizaji ambaye kioo cha jamii, very positive?
Yeah.
Ulikuwa una shida gani kipindi hicho bwana?
Hamna shida. Shida ilikuwa hamna ile ya hivyo, sema tu pia ipo ile ya hivyo katika imani. Umeona, mwanamke ni mtu special sana. Yaani ni kiumbe special sana mwanamke. Mwanamke ni dhahabu, ni zaidi ya dhahabu, ni almasi zaidi ya almasi. Umeona? Mwanamke ni chanzo cha vitu vingi, yaani vitu vingi vizuri na vitu vingi vibaya. Mwanamke akiharibu jamii, I mean akiwa yeye ni mharibifu na ameharibu jamii yote, kwa sababu kitu chochote kizuri mtu anakiangalia vile kilivyo na anatamani kuwa vile kilivyo. Kwa hiyo sisi tuko tunaangalia kama kitu kizuri.
Yeah.
Umeona? Yaani kila mtoto au mwanamke au mwanamume anatamani, mimi natamani mwanamke wangu awe kama fulani Nora, au kama seme sasa hivi sijui Masepetu, au natamani kuwa awe kama fulani. Kwa hiyo pale kumbuka kama yule akivaa vinguo vya ajabu, basi nakumbuka na huku mtoto atavaa, I mean na huku jamii hiyo inayomwangalia itavaa nguo za ajabu.
Sasa wewe mbona ulikuwa na maadili mazuri, unavaa vizuri, shida ilikuwa nini pale mpaka ukaamua?
Bado stara yangu ilikuwa haijakamilika. Ehe, stara yangu ilikuwa haijakamilika. Hata hivi mimi ninavyoongea na wewe najua kuna makosa nafanya.
Okay.
Kwa sababu tayari kuna watu hapo wataniangalia, lakini hawatoniangalia kwa jicho hili ambalo wewe unataka message ifike. Wataniangalia natamani yule hivi, natamani hivi, umeona?
Ana lips kali.
Kwa hiyo tayari pale unakuwa yani ndo yani kwa hiyo unakuwa nisemaje, umemtamanisha mtu katika vitu vibaya.
Okay.
Umeona? Ndio maana nikasema mwanamke ni mtu special sana, yani anatakiwa ajihifadhi, ajitunze. Umeona?
Niambie ile vibe ya kipindi kile kwa star. Yaani all over. Unaonekana kwenye TV. Wewe Sinta, Dr. Chen. Ustar kipindi kile ulikuwaje Nora? Magazetini nini?
Mimi sasa nikupe siri moja. Mimi katika maisha yangu ya ustaa sijawahi kufurahia maisha yangu ya ustaa.
Kweli?
Sijawahi kufurahi, yani kwamba eti niko proud hivi kwamba naandikwa sijui nini, sijawahi. Mungu wangu shahidi. Kwa sababu hakuna kitu kilicho kwa kinanikera kama magazeti.
Headline gani ulikuandikia kwenye gazeti ukaichukia? Uliandika nini?
Habari nyingi siwezi hata kuzitaja na wala sitaki kukumbuka, ila nakumbuka ni kitu ambacho kilikuwa kinanikera.
Hivi kipindi kile ulikuwa ushamaliza shule au ulikuwa upo sekondari?
Nilimaliza form 4.
Na ukapiga fresh au ndo design fulani hivi?
Kawaida kawaida tu.
Na familia yako kulikuwa kuna kipaji cha kuigiza au wewe ndio ulikuwa wa kwanza?
Mimi ndo nilikuwa wa kwanza.
Sasa hizi unapoona watu wa kike wengi wanaamini akipata maarufu kama wako kipindi kile ndio apate sponsor, apate danga, maisha yawe ya kuslay. Wewe unaambiaje mabinti?
Yaani ule ni upotofu. Ni upotofu sana. Kwa sababu kama nilivyosema kwamba mwanamke, yani kwamba kwanza tayari ukishakuwa maarufu au ukishajiingiza kwenye mambo yanayokufanya uwe maarufu, tayari unajijengea wewe. Yaani tayari unataka I mean watu wengi wanakufuata. Wakishakufuata watu wengi, yani wanatamani kuwa na wewe kwa sababu tu maarufu ndo nyingi iliyojengeka kwa wanaume kwamba ukiwa na msichana maarufu basi wewe ndo yani unaonekana, yani unakuwa uko proud, yani kwamba mimi niko na mtu fulani, mimi niko na mtu fulani anajulikana. Na huyo na wewe mwanamke maarufu wale watu wengi wanavyokufuata unajijengea tayari u expensive fulani kwa sababu unaona unapendwa. Na ile inakujengea Yani kuwa na mambo makubwa, kuwa na mambo makubwa makubwa, yani unayabeba hata mwenyewe hujui utayabebaje, lakini unayang'ang'ania tu kuyabeba. Matokeo yake anayekuja sasa kwako, aidha kwa kutamani au kwa lengo zuri tu na wewe unambebesha vitu ambavyo anajua kabisa haviwezi. Sasa unabaki unatumika tu, unatumika, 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 mwisho wa siku hakuna ambacho utakipata zaidi ya kwamba ndio hivyo, utakuwa tu starehe mbalimbali unazifanya fanya, lakini sio kitu kizuri kwa mwanamke. Yeah.
Waigizaji wa sasa hivi unamkubali sana nani Norah?
Waigizaji wengi wanafanya vizuri. Wengi wanafanya vizuri na wapya wanaibuka wanafanya vizuri.
Nani ambaye unaona katika wapi ambaye unaona dai talent noma nani?
Yani jicho langu halipo huko sana, lakini naona wengi wanafanya vizuri.
Ukimtoa Big Chawa ambaye mkali noma, nani mwingine una huyu hatari?
Naomba uchukulie kauli yangu kwamba wengi wanafanya vizuri.
Weekend hii hapa bwana Wema Sepetu kapata endorsement ya ubalozi, sponsorship. Kwa watu wanaona kama amechelewa sana kufanya vitu vya manufaa kama hivi muda mrefu. Alipata fame muda mrefu akutega michongo mapema. Wewe kama dada yake star, unazungumziaje career ya Wema Sepetu kutoka kwenye umisi kwenda kwenye uigizaji na hapa alipo sasa hivi?
Naomba yani nisitaki kumuongelea mtu. Yeah. Sitaki kumuongelea mtu kwa sababu hata mimi mwenyewe na mapungufu yangu.
Okay, poa. Kama ukimshauri utamwambiaje Wema Sepetu? Sasa ndo anajitafuta, ndo ameanza hivyo kuwa serious, anapiga endorsement. Utamwambiaje kuhusu star na career yake?
Yani du.
Ushauri.
Angenifuata mwenyewe ningemwambia, lakini sitaki kuongea eti kwenye TV. I mean kwenye habari eti namuongelea mtu.
Okay.
Yeah.
Hivi ZTBT Dr. Chen Norah. Kwa ndo kabisa tuwaone tena kwenye sini yoyote ile.
Haitaonekana tena. Yaani kwangu mimi binafsi namuomba Mwenyezi Mungu nisirudi nilipokuwa.
Kwa obvious hata mwanao utakije kuwa mwigizaji.
Ndio kama yani mwanangu natamani, yani mwanangu kwa sababu mwanamume 50% namruhusu akitaka.
Angekuwa kike ni hell no.
Angekuwa kwa sababu mwanamume unajua ni rahisi kumcontrol, mtoto wa kiume ni rahisi kumcontrol, lakini wa kike sio rahisi kumcontrol. Kwa hiyo mwanamke nisingependa kabisa aingie kwenye nani, kwenye mambo hayo ya uigizaji sijui.
Mfungo wa Ramadhani ndio huu hapa Norah. Nipe neno moja nzuri la busara la nasaha kwa kipindi hiki cha Ramadhani. Unamwambiaje Big Chawa?
Mwezi huu wa Ramadhani, yaani mi napenda kuwashauri watu ni mwezi ambao wa kujipima kwamba je, naweza? Kwa hiyo hii nafasi Mwenyezi Mungu ametupa ili tujipime imani zetu. Na kama ukiweza basi endelea, na kama usipoendelea basi hiyo ni hasara kubwa sana kwako. Kwa sababu kwa nini unaweza kusali mwezi huu? Kwa nini unaweza kujizuia na mambo ya ambayo hayafai? Kwa nini unaweza kuona Kwamba kukosa hakuwezi kufanya uka nani, hakuwezi kufanya ukaiba au ukafanya mambo mengine, sijui ukaenda kwa sponsors ukafanyaje, umeona kwamba kukosa ni maisha ya kibinadamu. Kuna watu wanakosa. Kwa mfano kama wewe umefunga sasa hivi, ina maana kuna watu ndio maisha yao. Kwa hiyo hilo kitu kinawezekana,
Wow.
na unavyomuona mtu amekosa, basi msaidie.
Norah, wanakupenda sana. Tizi sweetheart wangu wa kwanza. One and only Norah. Smile yako tu. Si utawaga utaambiaje?
Nawapenda.
Nakupenda pia sana Norah. What a place.